Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maeneo ya Mabibo, Mabibo mwisho kabisa stendi, katika pitapita zangu mitaani kuweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa nyumbani hapa Tanzania kama unavyoona. Ya, nimepita hapa maskani, nimemkuta Nasibu Ramadhani champion akiwa na baadhi ya makocha wake na washikaji zake maskani hapa. Nimeweza naye kumuona vile vile ili tuweze kumsikia naye ana kipi cha kuzungumza upande wa boxing, ana kipi cha kusema kuendana na harakati ya boxing jinsi inavyokwenda kwa hivi sasa. Nasibu, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Inakuwaje?
Kama kawaida vipi?
Kazi kazi.
Oya oya.
Bana, hebu tuambie mpaka sasa tangu umeshamaliza kucheza mechi yako ile na bondia kutoka Afrika Kusini ukashinda mapema sana. Baada ya mechi hiyo, kabla ya mechi hiyo ulicheza na mechi na Ibrahim Class ambayo ilikuwa taifa kule nani, shamba la bibi, au sio?
Yes.
Ya. Baada ya hiyo mechi ulicheza na Class ukapoteza, baadaye ukaja ukacheza na bondia kutoka Afrika Kusini ukashinda knockout mapema sana, au sio?
Ndio.
Ya. Vipi, nini kinafata kwa hivi sasa na nini mtazamo wako kuendana na boxing jinsi inavyokwenda kwa sasa?
Kikubwa mimi ninachotaka kusema kwamba kwa hapa Tanzania mimi sijaona bondia kucheza nao, na wengi sana ni waoga. Wakisikia wanacheza na Nasibu Ramadhani, wengine wanashusha weight chini, hawataki hata kusikia. Sema kikubwa ambacho ninachokitaka kisema ipi watu wasikie huko walipo. Namuhitaji Ibrahim Class kwa mara nyingine tena. Niwahakikishie mashabiki zangu kama pambano la mara ya kwanza Class ya kushinda kihalali, nadhani watu wote aliona alivyobebwa. Sema sasa nataka niwaambie kweli kama mimi sijabahatisha na mimi sibebwi, namuhitaji tena Class kwa mara nyingine tena. Na hawezi kumaliza raundi hii kwa sababu nishajua akimaliza wanambeba.
Vizuri sana. Kazi kazi. Je, ile mechi ya kwanza ilikuwaje mpaka akashinda mbele ya majaji wote? Nini kilimfanya, walitumia vigezo gani wakampa ushindi na wakati wewe unadai kwamba ulishinda?
Kikubwa wenyewe majaji wanajua, na mimi siwezi kupingana na majaji ambao washatoa uamuzi kama Nasibu umepigwa. Ni kitu cha kushukuru na kujipanga upya, kwa sababu sasa nimerudi jimu, nimefanya mazoezi, nasimamiwa vizuri na uongozi wangu na kocha yangu vizuri tu, kujiandaa vizuri mechi zijazo. Namwambia Ibrahim Class huko alipo akae akijua kabisa Nasibu Ramadhani namuhitaji kwa udi na uvumba. Mimi hapa Bongo nacheza sparring tu, mechi naendaga kuchezaga nje ya Tanzania, lakini hapa Bongo ni sparring tu. Na kuhitaji Ibrahim Class kwa mara nyingine tena, nataka nione uwezo wako, nithibitishie tena kwa mara ya pili kama kweli umeshinda kihalali.
Kazi kazi. Yeah. Kocha, mambo vipi?
Mambo fresh.
Nakuaje?
Alhamdulillah.
Namsikia boxer anavyosema.
Nimemsikia.
Ya, una kipi cha kuzungumza? Maneno haya naongea ni kweli au mieusha?
Maneno hayo mimi mwenyewe ninamtaka kweli kweli, kwa sababu mwanzo yule bwana walicheza kama walivyocheza, lakini safari hii tunamtaka kabisa, hii tuwathibitishie watu kwamba Class sio kitu.
Kwa ile mechi alibahatisha.
Naweza nikasema alibahatisha. Naweza nikasema alibahatisha kwa sababu mechi ya kushinda kwa pointi alafu unaocheza naye ni bingwa, unawapa kazi tu wale majaji wa kukaa kumradi tu wamalize mchezo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.